Nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na nikukumbushe pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, YouTube kwa jina la @AzamTVTZ. Lakini pia tembelea ukurasa wetu wa Instagram @UTVTZ uweze kupata maudhui na vipindi mbalimbali pia ambavyo vinapatikana ndani ya UTV. Cha kufanya fanya kutufollow, lakini pia toa maoni yako kwa yale ambayo tunakuwa tunatuma pale katika ukurasa wetu huo. Karibu sana, na sasa tuongee kidogo kuhusu kuelekea siku ya Quantity Surveyors ambayo inatarajiwa kufanyika Juni 4. Na tunapozungumzia Quantity Surveyor, hawa ni wataalamu wa sekta ya ujenzi katika eneo la kuandaa gharama za ujenzi, usimamizi wa ujenzi pamoja na wakandarasi. Na siku yao hii ni kilele cha kusherehekea miaka 35 ya uwepo wa taasisi ya Quantity Surveyors nchini Tanzania kwa miaka 35, na itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 6 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia asubuhi saa 2. Kutakuwa na bonanza la michezo, lakini kisha mchana kutakuwa na kongamano la kujadili sekta ya ujenzi. Mgeni rasmi katika kongamano hilo atakuwa ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omar Kipanga mbunge ambaye atakuwa mgeni rasmi. Na kauli mbiu itakuwa ni nafasi ya Quantity Surveyors katika kuhakikisha uwepo wa thamani na ubora wa miradi ya ujenzi nchini. Na hapa studioni
Na yeye mwenyewe pia akiwa ni QS mgeni rasmi.
Kabisa kabisa, na yeye ni mtaalam katika hilo eneo. Sasa hapa studioni tuko na Suma Mwaitenda ambaye ni makamu wa rais wa taasisi hii. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Suma. Na nimefurahi sana kuja kwa sababu tumeona kuna miradi ambayo inakwenda kukaguliwa, inakuwa ni kama vichekesho, wakati huo huo pia watu wanashangaa. Kuna unakuta kiongozi anaonyeshwa kajumba fulani hivi, anaambia bana, kale kajumba labda ni ka temporary house ambako kamegharimu milioni 70. Sasa ukijaribu kuangalia ule muonekano na fedha ambazo zimetajwa inakuwa hamna uwiano. Lakini tutapata utaalamu wa kina hapa kuhusiana na hii miradi, namna ambavyo mnafanya uthamini, mnaisimamia na wakandarasi pia. Kwanza tuambie kidogo kuhusiana na taaluma hii na vitu ambavyo mnahusika kuvisimamia.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Quantity surveying au quantity surveyors au kwa lugha ya Kiswahili inaitwa wataalamu wa kadiriaji majenzi. Ni taaluma ambayo inajihusisha kwenye masuala ya ujenzi, kukadiria gharama za ujenzi na usimamizi wa mikataba, kwa maana ya mahusiano kati ya mwenye fedha au mteja ambaye anahitaji ama jengo ama nyumba ya kuishi, iwe barabara, iwe daraja na kadha wa kadha, na yule ambaye anahusika kulijenga kwa maana ya mkandarasi na kadhalika, na wataalamu wengine ambao wanahusiana katika ukamilishaji wa ujenzi kwa maana ya wabunifu majengo kama architect, engineers na wataalamu wengine mbalimbali. Kwa hiyo yeye quantity surveyor ama mtaalamu mkadiriaji ujenzi, yeye anahusika usimamizi wa gharama kwa maana ya kuandaa mchanganuo wa gharama, vifaa na usimamizi wa wale mahusiano na kazi husika ya ujenzi mpaka kukamilika kwake. Kwa hiyo tunahusika katika ngazi zote za ujenzi, kwa maana kuanzia ngazi ya kubuni mradi, kwa maana upangaji au planning, unakuja unafanya tunasema appraisal au kuangalia, je, nitaweza kujenga na fedha za kutosha ama rasilimali, itachukua muda gani, je, eneo unalojenga linafaa ama halifai. Unakwenda mpaka kwenye mchakato wa kumpata mjenzi ama mkandarasi, kumfanyia tathmini uwezo wake kwa maana ya technical ama uwezo wa kiufundi, kifedha na uzoefu na kadhalika, na mpaka kuingia naye makubaliano kwamba tunakukabidhi hii site yetu kwa miaka 2, tunataka jengo ambalo linaendana au linafanana kwa hivi. Na ndio maana kwenye mada yetu tunasema kwamba ukiwa na mkadiriaji majenzi ama quantity surveyor una uhakika wa kupata thamani halisi ya kazi yako, kwa maana ama value for money. Na value for money wengi wanaichukulia kama kwamba nilitaka kitu cha shilingi milioni 4, milioni nimefanya mchanganuo milioni 4 hizi hapa. La hasha, value for money kwa maana ya ubora wa kazi. Kwamba nilitaka nyumba ya kuishi, nimepata nyumba ya kuishi ambayo ina ubora kwa maana ya kila kitu, viwango, material yaliyotumika na kadhalika. Kwa hiyo mtaalamu mkadiriaji majenzi, mbali na kuanza katika ngazi ya kwanza kabisa ya kutengeneza mradi, Wakati wa ujenzi anahusika kusimamia ubora wa vifaa, ubora wa kazi katika kila ngazi na kufanya tathmini kwamba kazi imefikia ngazi fulani, mkandarasi au anayehusika anapaswa kulipa kiasi fulani mpaka inakamilika, kwamba hii kazi iliyokamilika ni tayari kwa matumizi kusudiwa.
Ndio.
Mnafikia mnafunga sasa ile mkataba kwamba kazi imefanyika kwa kiwango, kila mtu ametosheka, mnakwenda kila mtu njia yake. Kwa hiyo mpaka mwishoni kabisa wa ujenzi. Kwa changamoto zinazotokea zinakuja kwa namna nyingi, kwa mfano kama mfano ulioutoa. Na ni bahati mbaya labda unakuta wengi wanahusika katika kwenda labda kukagua, taaluma za ujenzi bado hazijafahamika sana kwa jamii kwa ujumla.
Ndio.
Wengi wanakuwa hawafahamu. Kama mfano uliotoa wa kibanda kwamba kwenye ile nasema mchanganuo wa gharama, bills of quantities. Kuna moja kati ya mchanganuo wa kwanza kabisa inaitwa preliminaries, ambayo preliminaries ni zile kazi za awali ambazo zinampelekea mkandarasi aweze kujiandaa ili kuweza kukamilisha mradi, kama kutengeneza ofisi ya mkandarasi, kuweza kusafisha eneo, kuangalia kama umeme upo, maji yapo na kadha wa kadha. Kwa kile kibanda ambacho kilinatolewa kama mfano, watu walikuwa wanacheka, ilikuwa ilipasha kuwa iwe ofisi au temporary, ambao kama kazi kisha wanaweza wanaivunja. Kwa sababu na hii ikitokea kwamba kama gharama zilizotumika ni ndogo, wale wanakuja kufanya tathmini, sio tathmini, kwa wanalipa ambacho kinahusika. Kwa wataaluma kwa tasnia ya ujenzi hakuna issue yoyote, labda kwa mtu ambaye haelewi. Ni kwamba umeenda umetathmini, ilibidi itumike milioni 30, umekuta imetumika milioni 10, unalipa 10.
Ndio.
Kama gharama zinaonekana kama zilizidi kile ambacho kilielezwa.
Gharama zilizidi kwa maana ya kwenye maneno, lakini ukifanya tathmini ya kazi kwa maana utapima kwamba ilisema itajengwa temporary house ya milioni 70. Je, iliyojengwa ni milioni 70? Ikifanyika tathmini kijua kama ni milioni 5, lipa milioni 5.
Na huwa hamna makubaliano kabla ya kutumia hizo fedha, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba gharama hizi zinakuwa hivi kabla hujatumia, ili sasa isije kwa umetumia fedha alafu baadaye tukija tukifanya hiyo tathmini ikaonekana kile kiasi ulichotaja ni kikubwa, alafu na mimi nikalipa kidogo, ikawa ni hasara.
Kazi imeisha. Nilisema mwanzoni kwamba usimamizi wa mikataba, mkataba na maana ni makubaliano. Kwa maana tumekubaliana kwamba ujenzi labda wa nyumba ya kuishi ya Bwana Hamisi itajengwa kwa muda wa mwaka mmoja, itatumia thamani ya shilingi milioni 500.
Ndio.
Kwa kila kipengele ambacho kitatumika kimeainishwa kwenye bills of quantity na gharama zake.
Ndio.
Kwa kupitia nasema life cycle au throughout ile ujenzi unapoenda mpaka unafika mwisho, kila ngazi kuna tathmini inafanyika kwamba tumeanza tumechimba msingi, tumeenda tumepima kwamba msingi tumekuta mpaka sidi ulifika saizi inabidi tumlipe mkandarasi milioni 70. Je, mkandarasi sawa, hii ndio kazi uliyofanya sawa. Bwana nanili unayehusika, kwa mfano kwamba mmesema meneja mradi sawa sawa, tunakulipa. Biashara imeisha. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaelewa, labda sisi kama wanataaluma tuna jukumu la kutoa elimu kwa umma ili watu waweze kuelewa.
La kuelimisha.
Katika kazi ambazo zimeandaliwa kwa ubora kabisa ni kazi za ujenzi.
Ndio.
Kwa sababu ni mikataba ambayo inakuwa iko kwa lugha ya kigeni well articulated. Yaani imechanganuliwa kabisa.
Inabainisha kila kitu.
Sasa na sehemu ya kutoa hiyo elimu ni katika sasa maadhimisho ambayo mnakwenda kuyafanya, kongamano hili ambalo mnakwenda kufanya.
Kila item na kila kipengele. Kabisa.
Hebu tuambie kwa muhtasari tu, itakuwaje maadhimisho ya miaka 35, kongamano ambalo mnalifanya na mmeplan mnafanya katika namna gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sisi tasnia yetu ya ukadiaji majenzi tunatimiza miaka 35 tangu tuanze mwaka 87 tarehe 28 Aprili. Kwa hiyo kwa sisi tunaona kama ni fahari kwamba katika safari ya kushiriki katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu, kwa maana unaposema maendeleo, mabadiliko ya nchi, ustawi, unazungumzia ujenzi wa miundombinu, madaraja, barabara, majengo, makazi ya watu, ofisi, nyumba kama mahoteli, shopping malls, kila kitu.
Ndio.
Hakuna yote kati ya hivi zinaweza kufanyika bila kuwa na mkadiriaji majenzi. Kwa sisi tunaona fahari kwamba kwa muda ambao tumekuwa hai kama chama na tangu nchi yetu ipate uhuru, maana sio kwamba tumeanza kama chama tumeanza mwaka 87, lakini kama taaluma imekuwepo kipindi chote. Kwa hiyo tumeshiriki katika kuijenga jamii yetu kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo siku hii ya tarehe 4, kwa tunasherehekea tarehe 4 Unasema kwamba birthday au kuzaliwa ilikuwa tarehe 28.
Ndio.
Lakini tumesogeza mbele tarehe 4 kwa ajili ya maandalizi ili tuweze kujipanga na kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 35 tunataka tujitathmini kwamba changamoto mbalimbali ambazo zinaonekana katika tasnia ya ujenzi, kwa maana ya kuzidi kwa gharama, kupitiliza muda wa kazi, kwamba kazi ilibidi ishi mwaka mmoja au miwili inaenda miaka mitatu, kwamba gharama ilibidi labda ziwe bilioni kadhaa zina kwenda juu, kwamba sisi kama watu ambao tumepewa dhamana ya kusimamia gharama, ya kusimamia ubora wa kazi, ya kusimamia mahusiano, kwamba tujaribu kujitazama kwamba na kuiambia jamii kwamba ukiweza kutumia mtaalamu mkadiriaji majenzi na kumshirikisha katika ngazi zote za ujenzi, unaweza kuwa na uhakika wa kupata thamani ya pesa ya kazi yako. Kwa hiyo hiyo ndio ujumbe ambao tunaenda kufikisha kwa jamii. Lakini kadhalika na sisi kujitazama kwa ndani kwamba majukumu yetu ni yapi, tunayatimiza kwa kiasi gani, weledi, mabadiliko ya teknolojia tunawatumiaje katika kuboresha kazi yetu ili mwisho wa siku kweli tuweze kupata thamani halisi ya kazi. Kwa hiyo watakuja wanachama wetu mbalimbali na wageni wengine waalikwa ambao tumealika, wanafunzi, na tumeweza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama kutembelea mashule, shule ya Tambaza, leo wenzetu wako Jangwani, sekondari, ni kujaribu kuweka hamasa na uelewa kwa jamii mpana juu ya tasnia hizi. Kwa maana ya quantity surveying ni taaluma ya sayansi ambapo labda watu wanaweza kuona kwamba labda ni mchepuo mgumu, lakini kitu ambacho kinawezekana kabisa. Na kwa nchi yetu tunahitaji wataalamu wengi zaidi. Kwa maana ukiangalia kuanzia sasa miaka 50, 100 ijayo, hata 200, shughuli kubwa ni ujenzi wa miundombinu.
Ndio.
Ukiangalia nchi yetu kwa maana madaraja, barabara, majengo bado kabisa. Kwa hiyo ina maana kama nchi tunahitaji watu wengi waweze kuja kujifunza na kuwa kwenye taaluma hizi ili kuweza kusaidia jamii. Kwa hiyo kwa siku hiyo message ambayo tunaifikisha kwa jamii ni kwamba ukimtumia mkadiriaji majenzi una uhakika kupata thamani halisi ya kazi yako, na thamani si kwamba tu gharama, kwa maana shilingi milioni 1, shilingi milioni 2, bilioni ngapi, hapana, lakini ubora wa kazi. Kwa wengi wakiona sema hii milioni 70, lakini si kwamba tu nitaka milioni 3 zimetumika milioni 3, hapana. Je, kazi na ubora itakaa miaka mingapi? So hii ndio changamoto ambayo lazima tuitazame.
Ndio.
Unajenga madarasa, unajenga vituo vya afya, unajenga hospitali, je, zinafaa kwa matumizi yaliyokusudiwa? Kwa hiyo ndio ambao sisi kama wanataaluma tunakwenda kuipeleka ujumbe kwa jamii.
Naam, shukrani sana na kushukuru sana na kila laheri pia katika kongamano hilo ambalo mnaliandaa. Pengine kwa sekunde chache tu unaweza ukatumia nafasi hii kuwakaribisha wale ambao wamewalenga kuhudhuria kongamano hilo.
Asante, tutakuwa tuna michezo au kama bonanza, na tunaposema kwamba siku ya ukadiria majenzi ni kwamba ni kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni kabisa. Kwa hiyo mchana hapa tutakutanika kama kuchangamana au sema ku network, kuja, ni neno sahihi ni lipi?
Sasa wengine kuna neno huwa wanalitumia
Na mimi nimelikwepa kidogo.
Hebu tulikwepe kidogo.
Lakini tutakutana kama kuweza kubadilishana mawazo, uzoefu na changamoto zilizopitia sehemu mbalimbali na kuchangamsha kidogo miili, kuweka afya sawa sawa. Na jioni sisi wanafunzi, wageni ambao tumewalika, wanataaluma, tutaweza kupata wasaa sasa kuweza kufanya utathmini kwamba ukimtumia mkadiriaji majenzi una uhakika kupata thamani halisi ya pesa. Ndio ujumbe ambao tunapeleka kwa jamii, wadau, serikali kwamba muhimu wataalamu waweze kutumika.
Naam, asante sana, tunakushukuru Suma na karibu tena pia wakati mwingine.
Asante sana.
Ni Suma Mwaitenda ambaye ni makamu rais katika chama hicho cha Quantity Surveyors, na ndio ujumbe ambao tumekupa kwa siku ya leo, lakini bado tunaendelea nawe katika Morning Trumpet na muda si mrefu ni birthday za leo.